Na mimi furaha yangu, na ninasema na ninarudia, bado sijaona dalili yoyote itakayomfanya huyo kijana awe rais, kwa ajili msimamo wake hauambatani na dini yeyote, ambao unasema kama si yeye hamna mwingine, na ukisimama mbele yake anguke na wewe. Na Mungu hawezi kubali hayo. Uchumi huu mnalia, namsikia kule kwetu Musalia anasema ajenda yake ni uchumi, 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 na hasemi ni nani aliharibu uchumi. Aliyeharibu uchumi si mwingine ni William Samoei Ruto. Mimi nilikosana na yeye akitaka kuchukua pesa ya wafanyikazi kule NSSF. NHIF walikula yote na hakuna institution hawakuingia. Na mimi naambianga nyinyi, fanyeni makosa. Mwezi wa 8 mwaka ujao mfanye makosa, atabeba ile Central Bank ya Kenya kwa mgongo, hamtaiona. Mungu mmoja, mimi nawaambia nyinyi. Naona akikuja mnasherekea, mnasema ndio, ati sisi ni hasala. Nani anataka asai mtoto yake awe hasala? Usiite mtoto yangu hasala. Kama unataka kuita yako, kama wewe unafikiria jina la hasala ni mzuri, wewe mwenyewe uwe hasala na utaona mambo ya hasala na utatoka kwa hiyo hasala. Kila mtu anataka mtoto yake awe sawa sawa, mtoto yake apate kazi sawa sawa. Hapa Tana River kuna uwanja mkubwa, kuna nafasi ya viwanda viletwe hapa, wajenge, walete Dubai hapa, vijana wapate kazi. Na Mheshimiwa Raila, unataka uambie Ruto, Ruto atashindwa na hatakubali ameshindwa, na yeye ndiye ataleta fujo. Sasa anatafuta urafiki na nchi jirani na nini, apitishe mabunduki. Muamuke nyinyi, washanzi sana, shanzi sana nyinyi.